Sema kwamba haitakuwa mechi rahisi. Ukiangalia KMC ni timu ambayo kiukweli wamekuwa wakicheza mpira mzuri na walikuwa wakipata matokeo mazuri. Kwa hiyo najua na wanapokutana na sisi mechi inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo sisi tumejiandaa pamoja na ugumu na ubora wao KMC tuhakikishe tunapata matokeo katika mechi ya leo. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana kwa kuweza kurudisha katika nafasi zetu za juu. Kwa hiyo tuko vizuri na tumejiandaa kweli kweli kuhakikisha lazima tutapata pointi tatu katika game yetu ya kesho. Ni kweli michezo minane kama ulivyosema, lakini hii ni game mpya inayokuja na ina kila kitu kipya. Ukiangalia KMC tunaocheza nao leo ni ya mwalimu mpya kabisa ambao sisi hatuja kucheza naye akiwa KMC, na ana approach mpya kabisa, na ukiangalia hata sisi vile vile tuna mwalimu mpya kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni game mpya, hatuwezi kuziongelea game zilizopita. Ni game ambayo itakuwa ina ufundi tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi tumechokiangalia, tuangalie matokeo yaliyopita, tunaangalia mechi ya kesho kwamba KMC wakoje katika msimu huu. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni watu wazuri kabisa. Kwa hiyo tumejiandaa kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Lakini hatutakiwi kuishi kwa kusema mara nyingi, kwa sababu ukiangalia sisi tumetoka kucheza na Wydad nyumbani kwao, na tulivyofika hapa tulikuja kucheza mechi na tulikuwa tuna mechi moja ya ligi hapa ambayo nafikiri tulicheza na tulipata matokeo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba sisi kwetu sisi ni muhimu katika mechi ya kesho kuweza kupata pointi tatu ili tuweze kupata nafasi ya kwenda kushiriki tena mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nafikiri kweli kama ulivyosema hicho kitu kipo na kinatokea, lakini kwetu sisi hatuwezi kukiweka kichwani kwamba tunachofikiria ni kuweza kushinda game ya kesho. Tahadhari kubwa ambayo tutakayochukua kama wanavyosema KMC wana wachezaji wengi sana vijana, wana energy, wanakimbia, lakini timu ambayo ina process, inacheza sana mpira. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza, ni timu ambayo ni ngumu sana. Kwa hiyo tutakwenda kwa tahadhari kubwa sana kuhakikisha kwamba tusiwape nafasi ya kucheza na kuzuia nafasi zao zote na kuweza sisi kupata matokeo. Wachezaji tutakaokosa leo nafikiri ndio tutawakosa wachezaji ambao watakuwa na matatizo ambao ni Chama
Hapana.
na Kapama, lakini timu nzima ipo kambini na wachezaji wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Cha kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba kutokana na situation ambayo tulipitia nyuma, lakini kiukweli wamekuwa na sisi. Hata ukiangalia mechi yetu iliyopita waliweza kujitokeza kwa wingi. Kitu kikubwa nawaambia kwamba sisi wao ni watu muhimu sana kwetu sisi. Tunawaomba kesho wafike Chamazi waje kutupa support, na sisi tunasema kwamba hatutawaangusha. Tutahakikisha tunafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Kwanza nashukuru mpaka kufika siku ya leo wachezaji wote wako salama na wako tayari kwa mchezo wa kesho. Kikubwa wachezaji ambacho tumejipanga ni kuendeleza ushindi katika mechi zetu ambazo ziko mbeleni mwetu. Kwa hiyo tuko tayari kwa mchezo wa kesho na kila mchezaji ana morali kubwa kwa mchezo wa kesho. Mechi iliyopita tulitumia nguvu kubwa na wachezaji wengi pia walitumika kucheza. Kwa hiyo kwa mechi hii pia ni mechi kubwa. Kwa hiyo sisi kwetu saizi hatuna mechi ndogo kama wachezaji. Mechi yoyote kwetu ni kubwa kwa sababu kila mechi saizi tunahitaji kushinda kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna utofauti wowote. Spirit ya wachezaji ni ile ile na morali iko juu kama mchezo uliopita, kwa sababu yote kwa yote tunataka pointi 3. Yeah. Na nadhani mwalimu amezungumza kiufundi kwa sababu mechi ya kesho, mechi zilizopita zishapita. Mechi ya kesho ni mechi mpya kabisa. Unaona? Kwa sababu kesho ni Simba na KMC, tofauti na walivyokuwa wanacheza KMC na timu nyingine. Kwa hiyo kesho ni mechi mpya na sisi tutakuja na mbinu zetu ambazo mwalimu ameshatuelekeza na ambazo ataendelea kutuelekeza. Kwa hiyo tutarajie ni mechi ambayo itakuwa nzuri, lakini sisi pia tunahitaji matokeo, haijalishi ya goli ngapi, lakini kikubwa sisi tupate pointi 3. Mimi kama mchezaji kazi yangu kwanza ni kucheza. Kwa kazi ya pili ya kupanga nani acheze au asicheze ni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu pale anapokuambia kwamba unacheza ni lazima ucheze kwa sababu hii ndio kazi yetu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kesho nitacheza au sitacheza, hiyo ni kazi ya mwalimu. Kwa hiyo nadhani mwalimu akinipa nafasi nitacheza.